Ukiwa unakula chakula kizuri, hakikisha unapiga picha, una post kwa ajili ya kuwa motivate watu wale. Kuna watu hawali kwa sababu hawana pesa za kula, lakini kuna wale ambao hawana appetite, lakini kuna wengine ambao wanaumwa, afya zao zimewafanya hawawezi kula vizuri, lakini kuna yule ambaye hana pesa ya kula, unammotivate ili akatafute pesa hale apate chakula, kwa sababu bila kuwa na afya, bila kula vizuri, huwezi ukaishi vizuri kwenye hii dunia. Kwa hiyo tuwamotivate watu wale. Nimefika sehemu hapa, nimeandaliwa.
Na kitu niongeze hapo sawa.
Hii ni kuku, oh my God, hii inaitwaje hii?
Tissue. Hiyo inaitwa Rico Grill.
Liko Grill.
Eh.
Eh.
Labda tishu.
Kwa hiyo hii ni kuku,
Kuku. Hiyo ni beef pepper.
hii ni beef pepper, alafu hii egg fried rice, alafu hii avocado kwetu Kyela tunaita nini?
Eh. Egg fried rice. Avocado. Eh.
Kasokera.
Kasokela.
Asa.
Kasokela, sema kasokela.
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 Yaani Mnyakyusa yoyote akija hapa, ukimpa parachichi na ndizi ni kama umemheshimu.
Eh. Mm.
Hapa tu ndizi za kuiva hujanipa.
Ndizi za kuiva ndo hatuna. Zingekuwepo ningekupa.
Sasa hakikisheni Wanyakyusa mwakaribishe hapa kwenu, mwawekee ndizi na parachichi.
Sawa. Sawa.
Ukiona tu anaongea Kiswahili cha Kinyakyusa, mwekee parachichi pembeni, mwekee na ndizi, unamkumbusha kwao.
Sawa.
Umeelewa?
Eh.
Eh, kwa sababu hizi kwetu kule kijijini tunaamini kwamba zinaongeza nguvu za kiume.
Aya. Sawa. Karibu.
Magalimo.
Mwanangu, tutafute tu hela. Hiki chakula ni kitamu. Kipindi tunakuwa tulikuwa tunakula wali mwingi mboga kidogo, lakini baada ya kukua na kujipata tunakula mboga nyingi wali kidogo, kwa sababu wali wenyewe una mboga. Huu wali umechanganywa kuku, umewekwa kuku na nyama na mayai. Si kwa nini nakonda. Aliyetengeneza hiki chakula nampa 10 over 10 plus 10 10 10. Watu wengi mnajiuliza bado Chief kachanga shingapi?